Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa nafasi hii ya kuweza kuchangia na mimi niungane na wenzangu haswa mwenyekiti wa kamati yetu ya sheria ndogo, kuanza kabisa kwa kuunga mkono hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu wenzangu wamekwenda kwenye kesi specific, mimi nitakwenda kwenye mambo ya jumla ambayo tunafikiri yataweza kusaidia katika utungaji wa sheria haswa kwenye halmashauri zetu. Na kwa kuanza kabisa, najua ofisi ya mwanasheria mkuu, ofisi ya mwandishi wa sheria pamoja na wizara wanafanya juhudi kubwa sana kuhakikisha hizi kanuni au hizi sheria ndogo zinaleta tija. Sasa kwa sababu ya makosa ambayo tumeshayaona mara nyingi, mimi nitoe ushauri wa jumla wa kwanza. Ni vizuri sheria zote za halmashauri zinazokuja hapa, kabla hazijaingia kwenye kamati ndogo au wakati zinaingia, wabunge wa maeneo husika pamoja na kwamba ni madiwani wapewe zile sheria na wao wazipitie. Nasema hivi kwa sababu zipo sheria ambazo aidha kwenye mchakato wake wa kutengenezwa kuna maneno yameingia katikati ambayo yanaenda kusababisha kero kwa wananchi, na mheshimiwa mbunge anaonekana yeye tayari ni diwani na amezijadili, wakati kiuhalisia mheshimiwa mbunge anakuwa hapa bungeni kwa zaidi ya miezi 7 kwa mwaka mzima. Huenda kikao kilichopitisha sheria hizo yeye hakuwepo, zikienda kuleta kero kule tayari yeye mwenyewe zinamgusa moja kwa moja. Na tumeona hayo kwa sababu baadhi ya waheshimiwa wabunge tulio consult kwamba kuna sheria hii inataka kupita kwenye halmashauri yako, tunaona iko hivi, unaona kabisa kwamba mheshimiwa mbunge anakuwa hana taarifa. Kwa hiyo huo ni ushauri wa jumla. Ushauri wa pili ni halmashauri ambazo zina mchanganyiko wa maeneo yenye miji pamoja na maeneo yenye asili au yanayokuwa yana asili kama ya vijiji. Tumeona kwenye sheria za mifugo, sheria za kilimo pamoja na sheria za mazingira. Unakuta kuna halmashauri hata Dar es Salaam kwa mfano Temeke, kuna sheria ambayo ilikuwa inaelezea kuwa na mifugo, limiti ya mifugo na mifugo wawe na kitambulisho nadhani. Lakini kuna maeneo katika halmashauri hiyo hiyo yana asili ya kijiji ambayo sheria hiyo ikienda inaenda kusababisha matatizo. Kwa hiyo ni vizuri sheria zisiwe generous hivyo ili ziweze kuleta tija zaidi. Wachangiaji wengi wameongelea ile sheria iliyokuwa inatoza kodi kwa wapaa samaki, wale wanakuarua wapaa samaki, sijui Kiswahili sahihi, ambapo walikuwa wanawachaji shilingi 200 kwa kila mtu. Sasa ukiangalia zipo sheria zinazoelezea asilimia ya gharama za ukusanyaji wa kodi yoyote. Sasa ukiangalia tu hawa wapaa samaki walikuwa wanatakiwa walipe shilingi 200. Ukiangalia rim, kale karim ka kuwekwa kwenye mashine ya EFD, kale ka shilingi 2000 kanatoa risiti 100. Kwa hiyo risiti 100 kwa 2000 ukigawanya, risiti moja kale ka karatasi peke yake katakula shilingi 20. Hatujapiga mahesabu ya wino, hatujapiga mahesabu ya mkusanyaji, hatujapiga mahesabu mengine yoyote. Kwa hiyo utaona kabisa hii kodi waliokuwa wenzetu wanataka kuileta sio tu wanaleta usumbufu kwa wale watu wa chini, lakini gharama yake ya ukusanyaji inaweza ikafika hata hiyo shilingi 100 au shilingi 200. Kwa hiyo itakuwa haina hata tija kwenye makusanyo ya halmashauri hii. Lakini kumekuwa na makosa ya jumla. Kwa mfano, halmashauri inaleta kodi kwenye eneo ambalo haihusiki tena katika kusimamia. Kwa mfano, sheria ile iliyoletwa na halmashauri ya Mtwara Mikindani ya kuchaji lori kuingia mjini, lori kubwa, sio tu kwamba ilikuwa inaleta usumbufu zaidi kuliko wao walivyokuwa wanafikiria kupunguza msongamano, lakini ni dhahiri kwamba barabara za mijini nyingi ni tani 10. Haya malori wanayoongelea ni tani 30. Wao wanatoa tozo kwenda kukusanya hiyo hela, wakati barabara ziko chini ya TARURA. Kwa hiyo unaona wanakusanya kwenye eneo ambalo sio la kwao. Kwa mfano Sheria ya ukataji barabara kwa ajili ya kupitisha miundombinu. Halmashauri inataka kukusanya, lakini barabara ni mali ya TARURA. Lakini kwenye hilo la lori kubwa ni kwamba wanakusanya kodi kwenye uvunjaji wa sheria na wala sio faini. Maana yake ni kwamba mtu mwenye lori la tani 30 atalipa hiyo hela wanayotaka, aingize lori lenye tani 30 likaumize barabara, wakati sio mamlaka yao na barabara zimeshahama. Lakini eneo lingine, na halmashauri zinaleta sheria ya ukusanyaji ushuru wa mauzo kwa mfano ya nafaka, alafu wanasema bei itakayo kuwa inatumika ni bei ya soko, bila kuonyesha ni bei ya soko ipi inayotolewa na wizara, inayotolewa na Benki Kuu au inayotolewa na halmashauri yenyewe. Wanasema tutakusanya 3% kwa kilo kwa bei ya soko, lakini bei ya soko ipi inayopatikana kupitia chanzo gani? Kwa hiyo haya yote yanaenda kuleta mkanganyiko. Eneo la mwisho lilokuwa lina matatizo, halmashauri nyingi zimeleta sheria ya ukamataji mifugo na wanasema mifugo itakamatwa kwa siku kadhaa, na kama faini haitalipwa watapiga mnada. Lakini kwa huo muda ambao wanakuwa na hao mifugo hawakuonyesha wajibu wa halmashauri kwenye kuwahudumia mifugo hao, chakula, maji. Na kama kwenye mnada baada ya hizo siku 6 watakapoenda mnada ukashindwa, ni nani ataendelea kusimamia hali ya hao mifugo kwa hicho kipindi chote? Kwa hiyo haya ni mapungufu ambayo kiujumla yameonekana na yatakapoendelea kuboreshwa yatasababisha sheria hizi ndogo zije zikiwa zina uhalisia zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, naunga mkono hoja.
Asante.